Kwa upendo wako dhidi ya benki yetu kwa kutenga muda huu wa leo kujumuika nasi. Na niseme tu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, uko vizuri sana. Tulipoanza ulisema lazima zifike kilomita 5, hakuna kubakiza hata kidogo. Na nilijitahidi kuseti simu yangu ili nihesabu nisikosee ili zifike. Nilimwangalia mwenyekiti wangu, aliangalia kwa sura ya bashasha, akasema inshallah atajitahidi. Mwendo wako ulikuwa mwendo wa kawaida, lakini wengi walikuwa wanakimbia. Inaonyesha jinsi gani kweli wewe ni mwana michezo mkubwa sana. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana viongozi wote wa serikali waliojumuika nasi siku ya leo. Tunawashukuru sana kwa upendo kwa siku ya leo. Tunajivunia sana leo hii kuwa na wewe kwa siku hii ya CRDB Marathon. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mbio zetu za kwanza zilikuwa za mafanikio sana.
Ya nje.
Zaidi ya washiriki 4,000 walichangia watoto wetu ili kupata tiba ya upasuaji wa moyo pale taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete.
Umeelewa? Yaani mimi ukija kutokea utakataa, lakini ukifika ukifeel unapata ile yake hii hautaisikia.
Tuliweza kupeleka pale kwenye taasisi ya Jakaya Kikwete shilingi milioni 2 ili kuwezesha watoto 100 kupata tiba.
Wewe ukifika tu timeline kidogo tu video kwenye timeline, nataka turekodi pale sauti, tusirekodi ndani na nje.
Leo tupo hapa tukiwa na malengo makuu mawili makubwa na moja dogo. Kwa upande mmoja, tuchangia kusaidia watoto wetu wapate tiba sahihi ya upasuaji wa moyo katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete na kuanzisha kituo cha mawasiliano kwa maana call center cha taasisi ya saratani ya Ocean Road ili watu waweze kupata tiba inapostahili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunafanya haya tukitambua tungependa kila Mtanzania awe na afya njema.
Ukishusha.
Ocean Road wanafanya kazi kubwa sana na wagonjwa wanatoka sehemu mbalimbali za Tanzania, na wengine wanaenda kupata tiba kwa njia ya ushauri wa kidaktari. Kuweka kituo hiki cha mawasiliano kitawasaidia Watanzania huko huko waliko kupiga simu na kupata ushauri wa kidaktari ili waendelee kufuata masharti na taratibu wanazofanya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, benki yetu ya CRDB ni benki ya kizalendo inayoamini katika mshikamano kama nguzo ya kufikia ukuaji wa pamoja. Tumekuwa tukiamini kuwa kidole kimoja hakivunji chawa, hata kikiwa kikubwa kivipi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Watanzania wote tunatambua jitihada za serikali kwenye kuimarisha na kuboresha utoaji huduma za afya nchini. Sio kutambua tu, ila pia tunaziona kwa macho yetu maboresho yaliyofanyika katika taasisi ya Jakaya Mrisho Kikwete na pia taasisi ya saratani ya Ocean Road. Zote hizi ni ushahidi tosha wa jitihada za serikali yetu. Ila kama nilivyosema awali, kidole kimoja hakivunji chawa. Serikali pekee haitoshi kwenye kulinda na kuimarisha afya zetu. Ni lazima tushirikiane na serikali yetu. Kwa kutambua hili, benki yetu imeweka sera endelevu ya kuchangia maendeleo ya jamii, yani Corporate Social Responsibility Policy, inayopelekea 1% ya pato letu kila mwaka kuchangia maendeleo na ustawi wa jamii, hususan katika sekta ya afya, elimu, utunzaji wa mazingira. Nimesema jukumu lingine la kazi yetu ya leo ni dogo, ni kujenga mazingira yetu, kuyalinda, ambako tunakwenda kupanda miti milioni 1 nchini kote kupitia kwenye matawi yetu yaliyoko mikoani, wilayani kote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, benki inaamini haswa kuwa tukiwa Watanzania wenye sia njema, walioelimika ipasavyo, wakiishi kwenye mazingira yanayofaa na salama, wanakuwa kwenye nafasi kubwa ya kuweza kuboresha maisha na afya ya kiuchumi. Kutokana na sera hii, benki ya CRDB imekuwa ikitoa msaada kwenye sekta ya afya ambao kiujumla imefikia zaidi ya shilingi bilioni 5. Fedha hizi zimetumika kwenye ujenzi na ukarabati wa hospitali, vituo vya afya na zahanati, pamoja na ununuzi wa vifaa vya tiba na madawa. Misaada hii imekuwa ikielekezwa Kwa mikoa yote nchini, barani na visiwani Zanzibar. Baadhi ya hospitali zilizonufaika na mpango huu ni pamoja na hospitali ya Taifa ya Muhimbili, Taasisi ya Jakaya Kikwete, Taasisi ya Mifupa ya Muhimbili, hospitali za kanda za KCMC, Mbeya na Bugando. Pia hospitali za rufaa za mikoa ya Morogoro, Mbeya, Arusha, maanake Mount Meru, Geita, Katavi, Dodoma, pamoja na hospitali za wilaya kama Mufindi na Kyela. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka jana nilisema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Benki yetu inauchukulia usemi huu kwa muhimu sana katika utekelezaji wa sera yetu ya kusaidia jamii. Tumeanzisha mbio hizi za CRDB Marathon ili tuweze kujumuika na Watanzania wenzetu wakiwa kama wateja wetu, wagavi wetu, washirika wetu, wadau wetu na wananchi wengine kwa ujumla wao ili kuweza kutatua changamoto mbalimbali. Tunajivunia kuwa mafanikio ya mwaka jana yamepelekea mbio zetu kusajiliwa na kutambuliwa katika chama cha usajili na upimaji wa mbio za kimataifa na shirika la kimataifa la michezo la riadha World Athletics. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sasa hivi sisi hii ni CRDB Bank International Marathon na inatupa heshima kubwa kama benki, lakini inatoa heshima kubwa kwa Tanzania. Hii imekuwa chachu na kivutio kwa wanariadha wengi ndani na nje ya nchi. Mwaka huu wamejiandikisha zaidi ya watu 5,000 kushiriki na kuchangia mbio hizi. Kizuri zaidi, mwaka huu hata washindani wameunga mkono jambo hili na kushirikiana nasi. Naposema hata washindani, sisi tuko kwenye sekta ya fedha, kwa maana ni benki, mabenki hushindana, lakini Waziri Mkuu, utaona leo hii wenzetu NMB wako hapa, Equity wako hapa, mabenki yamekuja, maana yake wameshirikiana nasi kutoa huduma hii kwa Watanzania. Kipekee nishukuru sana benki hizi kwa wito wao, na niseme tu waendelee kushirikiana nasi katika mambo haya mazuri ya kujenga nchi yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sababu moja ya changamoto mbalimbali tunazozipitia kama nchi ila pia kama dunia zinasababishwa na mabadiliko ya tabia nchi, ambapo mabadiliko haya yametokana na matendo yetu binadamu kwa mama duniani. Hali inazidi kuwa mbaya. Sisi kama benki ya CRDB tunaitambua hii na tumedhamiria kwa dhati kuongeza kidole kupambana na uharibifu wa mazingira kupitia CRDB Bank Marathon. Benki ya CRDB inaunga mkono na kushirikiana kikamilifu katika kampeni kabambe ya kitaifa ya mazingira iliyoko chini ya ofisi ya makamu wa rais. Mheshimiwa Waziri Mkuu, haya ni malengo tuliyojiwekea mwaka huu, lakini pia ili kuyatimiza kunahitajika kujitoa kwa hali na mali binafsi. Pia tutahitaji kushirikiana karibu sana na serikali na jamii kwa ujumla, na ndio maana nikasema kwamba tunataka kupanda miti milioni 1. Wengi wanafahamu fika kwa kushirikiana katika mbio hizi wamechangia ahueni kwa Watanzania wenzao. Michango inayopatikana hapa inaelekezwa kwa haya ambayo nimeweza kuyaelezea. Pamoja na jitihada zetu za leo, tuna imani kwamba watoto hawa wakipata tiba, mama zao au familia zao zitafurahi na watarejea kujenga uchumi wa taifa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kabla ya kumaliza niseme kwa sasa hivi tunatarajia kutoa shilingi milioni 200 zitakazo kwenda kwenye hospitali ya JK kwa ajili ya watoto ambazo zitaweza kusaidia hawa watu niliowasema. Lakini vile vile kituo nilichosema cha mawasiliano tutatoa milioni 104 ili kiweze kujengwa na kuwa cha kisasa. Haya mafanikio makubwa, ni washukuru washirika wenzangu wote tulioshirikiana: Sanlam Insurance, Strategist Insurance, Alliance Insurance, Alliance General, Mayfair Insurance, Garden World, Jubilee Insurance, Watercom, EFM and TVE. Hawa wote ni sehemu ya washiriki wakubwa waliofanikisha jambo hili, nasi tunawashukuru sana.